Nafikiri muda wenu wa kujipanga ule nilikuwa nimewapea ni kama wimbo. Wapiga picha msibanane, musongazane, muwe na nafasi. Ndio msichukue siku ile kwa mbele yako. Madam Caroline
It shall be a permanent. Come on, say. Come on, say. It shall be permanent.
Yes,
it shall be permanent. And what the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody say, it shall be
permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. And what the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody say,
it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Say,
He shall be permanent, powerful, and tangible.
permanent, powerful, Oh,
what the Lord has done for you, it shall be permanent, permanent.
It shall be permanent, It shall be permanent.
permanent. Oh yeah.
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
He shall be permanent, powerful, and tangible. What the Lord has done tonight, he shall be permanent, permanent.
hey, It shall be permanent, It shall be permanent.
permanent. Oh yeah.
And what the Lord has done for me, it shall be
permanent. It shall be relevant, powerful, and tangible. What the Lord has done for you, it shall be permanent, permanent.
It shall be permanent, It shall be permanent.
permanent. Oh yeah.
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
It shall be permanent, powerful, and wonderful.
oh, oh, Come on.
What the Lord has done tonight, It shall be permanent, permanent.
come on. It shall be permanent, It shall be permanent.
permanent. Oh yeah.
What the Lord has done for me, it shall be permanent. Say, it shall be relevant, it shall be tangible, it shall be permanent, yeah. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody say, it shall be
permanent. It shall be permanent.
And what the Lord has done for me,
it shall be permanent.
Bring it back. It shall be relevant, it shall be tangible, it shall be permanent, yeah. What the Lord has done for me, it shall be permanent, permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent.
And what the Lord has
done for me, it shall be permanent.
Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is. Everybody say,
oh Lord, my God,
how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent Say, oh Lord, my God, how excellent is your name.
is your name.
Oh Lord, my God, how excellent is. Come on, everybody say,
Lord, my God, how excellent is your name.
Oh Lord, my God,
how excellent is your name.
Everybody say, oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is.
How excellent that is your name. Everybody say,
Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Oh
Lord, my God, how excellent is your name.
Say, how excellent, how excellent, how excellent is your name. How excellent, how excellent, how excellent is your name. Everybody say,
Lord, my God, how excellent is your name.
Na naomba hivi, wewe kama ni mpiga picha kaa mbali, chukua kamera, inaweza chukua mtu akiwa distance, ili tusiblock hao watoto na wale wazazi wakose kusikia shairi la graduate na wale wengine kwa sherehe hii. Kwa hivyo tumefika nafasi nyingine, wale graduate ambao wako mbele zetu ambao ni wakuu wametuleta katika uwanja, wako na shairi lao. Nitakaribisha mwalimu wao na nimpe kipaza sauti ili apate kuendelea. Na tumesema tunaangalia muda sana, kwa hivyo ukichelewa chelewa utakuta nafasi imeenda. Tusongeni nyuma kabisa na msibane wale wako nyuma juu kama wale watoto hawaoni, and mnafanya wa strain. Kama ni mpiga picha usikae sana. Hii kazi si rahisi, hii ya kufundisha hawa jamaa si rahisi. Inataka mtu ako na PhD na masters zote mbili. Kwa hivyo ukiona Madam Irene hapo mbele ya saluta, hii kazi si rahisi, ndio ngumu kuliko zile zingine. So unaona sasa wanajua wanapeana shairi, lakini andiwaambiwe kaa nyuma, kaa mbele, keti vizuri, simama vizuri. Kwa hivyo mzazi ukiona hao walimu wanaofundisha hizo darasa za kwanza mbili ya hapo chini, kwanza ni tatu, play group, PP1 na PP2, salute them. Hao watoto wanaingianga saa ingine darasani, nasikia kupupua saa kupupua hapo darasani. Na kwa hivyo ni kazi nzuri. Kwa hivyo Madam Irene, tunataka shairi sasa, karibu.
Hello, hamjambo? Hapa mbele yenu PP2, watoto ambao wana graduate, wana shairi yao moja. Sikizeni kwa makini, tutabarikiwa sote. Wanafunzi karibuni. 1, 2, 3, Dorry School.
Ni shule ya kujivunia. Nielewa na ujinga wangu, nani angeondoa? Mama akajaribu, lakini akashindwa. Baba akajaribu, lakini akashindwa. Mwalimu pekee aliondoa ujinga wangu. Sasa najua kusoma na pia kuandika. Hongera mwalimu, na Mungu akubariki. Asante.
Maombi hayo ameombewa sana. Ongera mwalimu na Mungu afanye nini? Akubariki. Ukimlaani alaaniki. Yeye amebarikiwa na malaika. Maliza. Nafikiri wamemaliza. Makofi kwa hao graduate na wapewe viti waketi mahali pamoja.
So happy in Jesus' name, I am happy because we are second.
Wanaenda pale jukwaani, pale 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 wanaketi sehemu ya juu ili tukae tukielekeza mawazo yetu huko. Ndio kila mtu atamani hiyo kuvaa nguo kama hiyo. Makofi kwao tena. Hapo tunaendelea sasa darasa lingine lile la litatuleta hapa. Kuna darasa la PP1 ambalo linaelekea PP2. Mwalimu wao na presentation yao, karibuni hapa mbele. Mwalimu wa PP1, mwalimu wa PP1, mwalimu wa PP1, na akitoka wajiandae grade 2 na song. PP1 ni shairi, grade 2 song, grade 3 song, grade 4 atakuwa ni mwanafunzi mmoja ambaye atakayetupea historia ya shule hii ya msingi. Saisi ya msingi ni comprehensive school. Item ya tatu itakuwa shairi kutoka grade la 5, shairi ya grade ya 6, alafu kutoka hapo tutaenda Ukambani kidogo. Kwa darasa la 7 tutarudi kule kwetu Ukambani mahali tulizaliwa, ndio tulete Akikamba folk song. Kwa hivyo leo kama huyasikia lugha ya Kikamba vizuri, usikilize leo. Utasikia wenesa, wemuseu, hizo zote ndio tunakuja kusikia sasa. Kwa hivyo tutamalizia, tukifika hiyo ya mwisho tukisikia Kikamba, tutakaribisha Njukini wananana na pia wako na item.
Watupe taarifa kidogo tujue tumefika saa ngapi, kwa sababu hata sina redio wala sina TV hapa niko, lakini nafikiri watatuambia masaa yakifika. Kwa hivyo grade PP1 na mwalimu wako.
Kama ni moto, poesha unywe, unywe.
Ni moto. Kwa hiyo poesha ufanye nini? Makofi kwao. Uji moto ukiwa unajipanga vizuri kuunywa unaweza kukuchoma, kukuunguza na pia unaweza kukuletea afya. Sikiliza wimbo.
Wazuri wa gredi ya pili wanahitaji nguvu waweze kusoma. Na wewe mama, ukifute chakula niweze kupikiwa na mama mzazi. Na wewe mama, upike mapema niweze kufika shuleni mapema. Na wewe mwalimu, ufundishe vizuri niweze kupita mtihani wa mwisho. Nikipata kazi nitanunua gari niweze kuwabeba mfurahi sana.
Makofi kwao, umepewa ndoto.
In front of you is 20 learners ready to present something about our body parts. Enjoy. This sponsor, dry bones, this sponsor, dry bones, this sponsor, dry bones, and the Putitia, the word of God. This sponsor, dry bones, this sponsor, dry bones, this sponsor, dry bones, and the Putitia, the word of God. The head bone connected to the neck bone, and the neck bone connected to the shoulder bone, and the shoulder bone connected to the backbone, and the Putitia, the word of God. Backbone connected to the hip bone, and the hip bone connected to the thigh bone, and the thigh bone connected to the knee bone, and the Putitia, the word of God. The knee bone connected to the leg bone, and the leg bone connected to the ankle bone, and the ankle bone connected to the toes bone, and the Putitia, the word of God. Toes bone connected to the ankle bone, and the ankle bone connected to the leg bone, and the leg bone connected to the knee bone, and the Putitia, the word of God. This sponsor, dry bone.
Walikuwa wanasoma sehemu za mwili. Hiyo ni biology ya form 3. Kuhusu mifupa ya kila sehemu ya mwili. Hiyo ni wasomi ambao wako grade 3 lakini wamefika wapi?
I am here to narrate for you the history of our school. Our school is called Dorry Junior Academy. It was started in the year 2002 by Madam Gloria Auma Bado. There were 5 teachers when the school started. The first head teacher was Mr. Shedrack Peter. There were many learners when the school started. The first learner to join our school was Damaris Muli. Our school has achieved a lot since it started. For example, many professionals such as teachers, doctors, engineers, and many people. For example, some teachers who have learned in this school are Madam Caro and Madam Sarah.
Makofi kwake. Amefanya vizuri, ametueleza nani alianza shule, vile ilivyoanza. Si ni kazi nzuri?
Mbele yenu ni wanafunzi kutoka gredi ya 5. Tuko tayari kwa karira shairi lenye mada dawa za kulevya. Tena dawa za kulevya. Keti kitako, fungo nyunyu, safiri nasi. Karibuni. Masomo siri utauziwa shuleni zimesikika.
Hapa ni mpakani kwa mzazi, umesikia? Linda mtoto wako tunapoelekea likizo.
Tambua wataalamu waliosanika katika hizi taaluma za leo si wengine na si wengine bali wanafunzi kutoka gredi ya 6 wanao furaha kuwasomea shairi lenye mada
Vyakula vya kiasili.
Tena
Vyakula vya kiasili.
Keti kitako, kiti chako, funga unyunyu, upate ujumbe, safiri na karibuni.
Zamani zama za kale za babu na nyanya zetu, maisha yalikuwa shwari, vyakula vilikuwa tele, vyakula vya kiasili kama viazi vitamu, mihogo mtama pia na wimbi.
ilikuwa tele,
Maisha kabadilika, kemikali vyakulani, twabugia vyakulani, zama ilikuwa adimu. Siku hizi magonjwa tele, afya zetu kudhoofika, sukari, saratani, umeacha wengi taabani. Eti hizo nawaachia makini kuzingatia, vyakula vya kiasili ni muhimu kwa afya zetu. Salamu shaka, tumemaliza.
Makofi kwao. Nafikiri umesikia kitu ya kwamba vyakula vya asili vile vya babu zetu wale walioanza pale maisha, miogo ilikuwa imejaa, na sisi hatupiki watoto miogo, wanaharisha. Hapana, umeharibu. Wakamba kutoka Ukambani ndio wamefika, ni Kikui, Sikui ni wote, si ni mwingi, wamekuja na densi yao ya lugha ya mama.
Katawa katawa alele sukulu nanundwa tabia atwaiwe kundu. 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 Kundu asomie mpaka university katawe tawa mujinga vite umbuye. Kundu asomie mpaka university katawe tawa mujinga vite umbuye. Kundu asomie mpaka university katawe tawa mujinga vite umbuye. Kundu asomie mpaka university katawe tawa mujinga vite umbuye.
Makofi kwao, makofi watu umetoka Ukambani. Mimi nimenasa kwamba kila aliye katika shule. Kwa hivyo wewe hakikisha mwanafunzi uko hapa, hujasikia Kikamba. Kuna adhabu usipokataa shule. Hey. Kwa hivyo ni ujipange, usinisengenye Kikamba ukifikiria mimi si Mkamba. Ile tu unanionanga mimi ni wa kabila zote Kenya. Ukiongea yote ile nasikia.